Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuondoke, tuondoke.
Changamoto ya kivuko iliyokuwa ikiwakabili wasafiri kutoka mkoa wa Mwanza kwenda mikoa ya Geita, Kagera, Kigoma na nchi jirani za Rwanda, Burundi na Kongo sasa imepata ufumbuzi baada ya ujenzi wa kivuko cha MV Mwanza kitakachofanya safari zake kati ya Kigongo na Busisi kukamilika. Akizungumza wakati wa kushusha kivuko hicho kwenye maji ndani ya ziwa Victoria Juni 17 jijini Mwanza, Kaimu Mkurugenzi wa Huduma za Vivuko wa Wakala wa Umeme na Ufundi Temesa Kokombe King'ombe amesema kivuko hicho kitakuwa na uwezo wa kwenda kwa kasi zaidi.
Kawaida mara nyingi sana hata ukitizama mikataba yetu haizidi mwaka mmoja. Lakini kuwahi au kuchelewa kwa ujenzi wa vivuko pia kuna taratibu za manunuzi ambazo inabidi zifuatwe, uagizaji wa vifaa kama tulivyosema, vifaa vingi vya ujenzi wa vivuko vinaagizwa toka nje. Kwa hiyo procedure za uagizaji mpaka vifaa kutoka pia vinaweza vikaongeza muda kidogo wa ukamilishaji wa mradi.
Na uwezo wake pengine kivuko
Uwezo wa kubeba tani 250 ambao ni sawasawa na abiria 1000 na magari madogo size ya station wagon 36.
kitatoa.
Itatoa huduma kati na Busisi ambapo pale kwa sasa hivi tuna vivuko vitatu. Kwa hiyo hii itaenda kuongeza idadi ya vivuko ili kusaidia ule muda wa uvushaji, kupunguza muda wa kusubiri. Pia itaturuhusu na sisi tunapokuwa na vivuko vya kutosha hata kufanya matengenezo ya vivuko katika sehemu husika kwa wakati, kwa sababu na uhakika wakati wote utakuwa na vivuko ambavyo vinatoa.
Mkurugenzi mtendaji wa Songoro Marine Salehe Songoro amesema kivuko hicho kitaanza kufanya kazi baada ya wiki 3.
Cha MV Kazi leo tumeteremsha kwa jina linaloeleweka kuwa tumelaunch. Kivuko kimekamilika na sasa hivi kitakuwa kwenye majaribio na kufanyiwa testi katika wiki 3 zijazo. Katika mwezi huu unaokuja wa 7, kivuko itakuwa tayari kwenye kazi kwenye eneo lake la Busisi.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amesema hizo ni moja ya jitihada zinazofanywa na serikali za kukuza uchumi.
Leo mmepata bahati, mmekuja hapa Songoro Shipyard. Kwanza kwa kuanzia, sekta binafsi inafanya kazi kubwa sana. Tuna Nyeunge hapa, kampuni ya Nyeunge inatoa meli mpya, ina meli kubwa zinaenda visiwani Ukerewe sasa. Serikali inaboresha usafiri kwenda kwenye visiwa, bado tunaenda kwa hatua, kwa sababu kuna msemo unasema hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Lakini hata mzee Songoro mwenyewe unaona anatengeneza fast boat iliyokuwa ina operate kati ya Dar es Salaam na Zanzibar, inaletwa kwenye ziwa Victoria. Lakini kuna wakina Kitana, kuna wengine wengi, siwezi kuwataja wote. Sekta binafsi, na sisi kama serikali mwelekeo wetu ni kuwezesha sekta binafsi kutoa mchango mkubwa kwenye huduma za jamii na ujengaji wa uchumi.
Kushuka kwa meli iliyojengwa Mwanza kwenye shipyard naita mimi hapa ya Songoro Marine. Nadhani ni kwanza ni hatua ya pekee. Kama mnavyofahamu, zamani tulikuwa tunaagiza wataalamu kutoka nje wanaleta mabati, meli zinajengwa. Sasa mambo yanabadilika, wataalamu wetu wapo na wako na uwezo mkubwa tu, na hakika kwamba baada ya hii serikali sasa italeta maagizo mengi ya namna hii kwa ajili ya sehemu nyingine mbalimbali. Niipongeze kampuni ya Songoro. Songoro amehangaika miaka mingi sana. Nilijaribu kukumbusha nilipokuwa Wizara ya Viwanda, na wakati fulani alikuja akaniomba, bwana nisaidie nipate oda, wewe ndio unayenifahamu. Kwa hiyo tangu wakati ule wakaanza kuwa wanamjaribu Karibishia kwa ajili ya matengenezo madogo madogo. Sasa naona baada ya rais awamu ya tano ambaye alikuwa wizara ya ujenzi muda mrefu anamfahamu, kwa hiyo amedhihirisha kwamba Songoro Marine ni kampuni ambayo inaweza ikatusaidia sana kwenye ujenzi wa meli.